Shomari Hamisi Mang'ando ni katibu wa TAMPRO mkoa wa Dodoma. Maandalizi ya kambi ya matibabu yameshakamilika, tumeshapeleka madaktari wa kadhaa wameshatangulia Mpunguzi, tunaendelea kupeleka wengine ili angalau zoezi liweze kuanza saa 2 asubuhi ya leo. Tunawatakia kila la heri, asanteni.
Kwa jina naitwa Dr. Ali Saidi Ali, ni katibu wa wataalamu wa afya ya Kiislamu Tanzania. Kwa kifupi programu yetu hii ina zaidi ya miaka 10. Hii tunapokwenda leo kijiji cha Mpunguzi ni mara ya pili. Kwa hiyo programu hii lengo hasa ni wataalamu wa Kiislamu hawa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuagiza, mtu atakuja kumuuliza kwa neema aliyokuwa nayo. Kwanza huko tunakokwenda watu ni wengi wa kutosha, na ambaye hajapata taarifa hizi na ndo amepata sasa hivi, basi aje Mpunguzi shule ya sekondari kwa ajili ya kupewa huduma hii. Huduma itakayokuwepo ni madaktari bingwa, macho na vingine vyote vile. Kadri ya uwezo wetu tutamsaidia mtu na pamoja na dawa.
إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك خيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا فسكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بتقوى الاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeambiwa hapa anaitwa Mpunguzi, barabara ya kuelekea Iringa kutoka Dodoma mjini. Naam, kilichoko hapa ni jambo adhimu ambalo kambi ya madaktari na wahudumu zaidi ya 200 wako hapa wa Kiislamu kutoa huduma bure kabisa kwa wagonjwa wa aina mbalimbali, wa jinsia mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa umri mbalimbali. Ninayeongea na nyinyi ni lazima niwakumbushe, kwa sababu kama binadamu mnaweza mkasahau. Naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Alpolisi Iranji, msemaji maalumu wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kama mnafahamu, zoezi hili linafanywa na taasisi kadhaa ikiwa ni pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Sasa hapa tulipo ni mahala panatolewa huduma, lakini hapa ni kata hii ya Mpunguzi. Kuna Mpunguzi A na Mpunguzi B kama nilivyoambiwa, na aliyoko hapa ni Sheikh wa kata, ataniambia jina lake mara moja. Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Idi Mariri, mimi ni shekhe wa kata ya Mpunguzi. Nadhani
naam. Sheikh wa kata ya Mpunguzi, lakini yuko hapa ni mwenyekiti. Naomba tumia microphone hiyo. Ni nani na ni mwenyekiti wa?
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyerere. Kwa majina naitwa Eliatoni Shedrack Kibwanga.
Naam, zoezi hili ni kwa taarifa nilizonazo, hili mara ya pili kufanyika hapa. Wewe unalionaje mpaka saa hizi na umelipokea vipi na wananchi wako?
Binafsi zoezi ni zuri, lakini sio mimi tu, hata jamii pia na wananchi wangu wamelipokea vizuri na kwa furaha, kwa maana ya kwamba wao wanakuja wanapima magonjwa, lakini pia wanapatiwa na dawa, na ni kitu ambacho ni adhimu sana. Si rahisi kwa taasisi waga zinakuja wanapima tu, baadaye wanaandikiwa dawa wanaenda kununua, lakini kwa taasisi ya Kiislamu nimeona kwamba wanapima magonjwa lakini pia wanapewa na dawa. Kwa hiyo wananchi wamefurahi, lakini pia na mimi mwenyewe kama kiongozi wa serikali ya mtaa nimefurahi na nawapongeza sana sana sana.
Na kwa vyovyote umetoa support katika kuhakikisha watu wanakuja au kitu kama hicho, na unaweza kuniambia watu wa namna hiyo wapo, yani wanaohitaji?
Watu wapo na uhitaji pia ni mkubwa, na wanaomba pia hata ziwe siku 2 au siku 3 kwa sababu ya wingi wa watu.
Na watu wamefurahi sana.
Nimeona watu wengi, umeona tokea wapi na wapi na wapi, mitaa gani au kwa wingi yani?
Hapa hawajatokea tu mtaa mmoja, wametokea mtaa wa Kawawa, mtaa wa Mwongozo, mtaa wa Nyerere, mtaa wa Sabasaba, Mkwawa, lakini pia na wilaya jirani, wilaya ya Bahi, kijiji cha Isanga.
Naam.
Nimeona wananchi wapo pia.
Kabla sijaje kwa shekhe wa kata, majina ya hii mitaa hapa mbona yako kisiasa siasa? Kuna Nyerere, kuna Kawawa, kuna sijui kitu gani. Hii ni kwa nini? Kwa nini kusiwe na majina ya Kigogo hapa?
Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa nini kusiwe na kata ya Mbukweni, kata ya Mihanyenye, nini?
Sawa, ni sahihi. Hapa kwenye kata yetu mtu wa kwanza kwanza kabisa mwenyekiti wa kijiji alikuwa anaitwa Mzee Gunguli, na huyu Mzee Gunguli alikuwa yuko Bennett sana na Mwalimu Nyerere.
Ala, kwa hiyo tuseme hii ni kata ya watu ambao wajanja tuseme wako mbele.
Alikuwa ndio, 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 ndio.
Sasa hebu tumwache shekhe wa kata, tutarudi kwako baadaye. Naona harakati ziko nyingi na unaendelea na pilika pilika.
Ndio.
Kwanza nakushukuru sana kuwepo hapa na kuhamasisha watu wako, na kusema kweli ujumbe huo ni muhimu sana uliosema, kwa sababu mimi mwenyewe naona watu wengi kusema kweli, na tumefika hapa mapema, lakini tumekuta watu wameshajaa tayari.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba uhitaji upo na kama unavyosema siku nyingine lazima zoezi hili lifanyike siku moja mbili au hata tatu.
Ndio.
Wacha tuzungumze na Sheikh wa kata kidogo. Wewe unaweza ukaendelea na shughuli zako. Na Sheikh wa kata, wewe zoezi hili unashiriki kiasi gani katika kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri?
Naam, naam. Mimi alhamdulillah nashiriki zoezi hili kwa watu ambao niliokuwa nao na wanahitaji zoezi hili kwa wingi sana, toka tumeanza mwanzo mpaka hapa tulipofikia, alhamdulillah. Na si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Ilikuwa 2019 walikuja wakafanya kwa uchache, lakini safari hii uitiko ni wingi sana, ni wengi sana.
Sasa wewe ukiwa kama Sheikh wa kata, umepata tabu labda kuwaambia watu wasiokuwa Waislamu waje hapa
Naam. Sijapata tabu kwa sababu nashirikiana nao na pia wananisikiliza alhamdulillah, na viongozi wangu ambao nashirikiana tayari, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, alhamdulillah, wengi wengi tumekuwa nao na wamefika hapa na bado wanazidi kuja.
na viongozi wa serikali hapa? Sawa. Wewe kama Sheikh wa kata ukiona wilaya hii ina kata nyingi, mkoa huu una kata nyingi, una wilaya nyingi, zoezi limekuja hapa kwako, una lipi la kusema?
Naam, sawa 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 sawa. Naam, mimi nimefurahi sana na hata hivi naomba iongezeke hata siku mbili kama alivyosema mwenyekiti wangu, kwa sababu watu ni wengi, ni wengi na bado wanakuja. Lakini pia nimefurahi sana, Mungu awajalie, kwa sababu tayari ni chombo ambacho kimekuja kwetu sisi, lazima tutoe shukurani na pia iongezeke hata mwaka mwingine tena nao waje hapa.
Kwa sababu katika watayarishaji wa zoezi hili mmoja ni ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana.
Naam, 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 naam.
Vijana wa Kiswahili wanasema mara pa unakutana naye unamwambiaje
Inshallah. Mimi bana nitampa shukurani nyingi, lakini pia nitamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie, na pia uongozi wake anaongoza kwa kweli, alhamdulillah. Hili jambo ni watu wote tumefurahi ambalo limepitia mikononi mwake na mikononi mwa viongozi wetu wa mkoa mpaka ikaja wilaya, alhamdulillah, mpaka imefika kwenye kata.
mpaka limefika hapa.
Sisi tuko chini na nashukuru sana, maanake wenyewe ndio wamelitengeneza, hasa hususan mufti wetu. Mungu amjalie na Mungu amuhifadhi, na pia tunamuomba atukumbuke na mara nyingine zaidi ya miaka inayokuja mbele, maanake uitiko hapa ni mkubwa.
Naam, shukran sana Shekhe wa kata.
Inshallah.
Na nakushukuru wewe kwa niaba ya wote ambao walioshiriki humu. Bila shaka ndio mmekuwa na pilika pilika za kupanga panga hizi.
Asante sana. Naam, naam.
Naam, Mungu akulipe kila la kheri Sayyidi.
Inshallah. Amina, amina ya Rabbi. Amina.
Mheshimiwa Sheikh Salim Seja, unalionaje zoezi hili linaloendelea hivi sasa
Naam.
Ukiwa kama mratibu.
ukiwa kama mratibu mkuu wa taasisi hii?
Kwa kweli namshukuru Allah leo ametuamsha salama na tumeweza kufika sehemu ya site salama.
Ndio.
Kweli zoezi linaendelea vizuri kiasi cha kuridhisha kwa asilimia zote kwa kweli, kama tulivyotarajia.
Amin. Sawa sawa.
Wagonjwa wamejiandikisha wengi na bado tunaendelea nao.
Amin.
Naam.
Kwa kweli nashukuru kwa maelekezo yako, lakini nataka kujua, nasikia kwamba watu wameitika toka saa 12 wako hapa.
Ndio.
Inaonekana kwamba hili zoezi watu wamepata mwitiko mkubwa sana.
Hii ni kweli wamepata mwitikio mkubwa, na kwa Mpunguzi ni mara ya pili tunafanya.
Ndio.
Kuna mara ya kwanza tuliwahi kufanya, kwa hiyo zoezi hilo wanalifahamu. Lakini kuona changamoto siku za nyuma kwa watu wa macho walikuwa ni wengi, tukashindwa kuwahudumia.
Asante sana.
Lakini safari tumekuja na vifaa vyote kukidhi mahitaji yao, kwa sababu tatizo kubwa hapa ni macho.
Amin. Aha. Basi kwa kweli niseme nishukuru kwa maelekezo yako na tuko pamoja.
Ndio. Ndio.
Sisi ni katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Ndio. Ratiba kwa haraka haraka, ratiba iliyoko hapa tumeanza hii saa 3, tutafunga zoezi letu saa 10 kwa wale wagonjwa wote ambao tayari wameshachukuliwa maelezo. Kwa hiyo ikifika saa 12 tutafunga zoezi kwa ajili ya kurudi mjini, kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanatakiwa kufanya iftari kwa ajili ya kufuturu maandalizi. Basi pamoja na hayo yote, kuna iftari ya pamoja pale kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambayo itapatikana baada ya magharibi, na swala ya magharibi tutasalia pale pale, tupata iftari pale kwa watu wote waliohudhuria hapa ambao tumetoka mjini, madaktari pamoja na wauguzi na wote na pamoja na waandishi wa habari.
Ndio.
Mgeni rasmi anaweza kuja wakati wote kuanzia sasa hivi.
Muda ndio.
Tulikubaliana saa 4, lakini kulingana na majukumu alionayo, lakini kwa taarifa nilio atakuja muda wote na kufungua hili zoezi kwa hiyo tumeanza, lakini litafunguliwa rasmi na mkuu wa wilaya.
Zoezi hili kwa sasa linaloendelea hapa kama mnavyoona ni zoezi la kuandikisha. Hawa wagonjwa wanaandikishwa na kupewa utaratibu wa kuweza kuelekea kwa madaktari ili waweze kupata tiba. Ni zoezi ambalo likiendelea na wagonjwa wamekwisha kufika, wako katika kuandikishwa na waweze kuelekezwa sehemu ya kuelekea kwa madaktari na waweze kupata tiba. Kwa kweli zoezi hili linaendelea vizuri na watu wanaendelea kuwa na mwitiko mkubwa. Karibuni sana. Zoezi hili hapa linaloendelea hivi sasa, kama mnavyoona ni mizani na mtoto anapata kipimo. Kwa kweli jambo linakwenda vizuri. Pamoja na hapa kama mnavyotizama hapa, ni zoezi ambalo linaendelea, watu wanapima presha katika maelekezi ya viongozi kwa madaktari, wanatoa maelekezi katika vipimo vya presha. Kwa kweli zoezi linakwenda vizuri, zoezi linakwenda vizuri.
Ah, safi, pole. Sasa tunakupima kwanza blood nani, mapigo ya moyo, tukuangalia hali yako ya mapigo ya moyo, afu then tutakuandikia uende kwa daktari wa magonjwa mawili. Sasa hapo
Ndiyo.
presha yako inasoma 135/80 ambayo ni hali tu ya kawaida, hauna presha. Alafu pia 89.
Ndiyo.
Kwa hiyo utaenda kuonana na daktari bingwa wa macho. Ukitoka kwa daktari bingwa wa macho, utaenda kuonana na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani.
Ndiyo. Sawa.
Zoezi tuna mwekea adult mtu mzima AD. Tunashukuru mpaka sasa hivi bado ni mapema, lakini zoezi linaenda vizuri, na kwa ujumla huduma ambazo tumezikusudia ziwepo kwa 80% tunaendelea nazo na zoezi linaendelea.
Mrudishe.
Fomu zizo zimesha, yani mkupuo wa kwanza fomu zimeshaisha, maana zilikuwa 500, maanake zimeingia zingine hizi tunazigawa. Kwa hiyo zoezi tunaendelea vizuri,
Yaani maana yake kuna wagonjwa 500.
watu ambao washaandikishwa mpaka sasa hivi na bado ni saa
Mpaka sasa ni zoezi la wagonjwa 500 msingi, zaidi ya 500.
zaidi ya 500 na muda tunaozungumza sasa hizi ni saa 5 haijafika.
Basi.
Amin.
Kwa hiyo.
Basi, shukrani. Shukrani.
Karibu babu.
Asante.
Shikamoo.
Kwenye bwana wewe vipi?
Marahaba.
Ndukwenya.
Mbukwa. Mswanu.
Ah, mswanu.
Yabwe.
Eh. Ah, leta kikaratasi babu. Jina lako nani?
Kefa Makota.
Kefa.
Makota.
Kefa Makota.
Haya.
Kefa Makota nani?
Ihambi.
Mihambi. Babu, una miaka mingapi?
Nani? 81.
Naitwa Ambari Mpenda, natoka BAKWATA Dodoma Jiji, lakini pia vile vile nafanya kazi hospitali ya mkoa wa Rufaa Dodoma General Hospital. Hapa ni maabara, tunapima magonjwa mbalimbali, na hawa ni watumishi kutoka General Hospital ndio wako wanashiriki kwenye hili zoezi la hapa. Wanachukuliwa sample za magonjwa mbalimbali ili kujua nini tatizo lao katika afya.
Baba jamani za kazi.
Salamu.
Asante.
Pole.
Asante sana.
Karibu kutoa damu.
Huku mimi naitwa Ali Rashid, nitakuhudumia hapa na niko na dada hapa.
Aha, aha, aha. Sawa, haina shida.
Nitakuhudumia hapa. Pole sana.
Karibuni Mpunguzi, na sisi tunashukuru kwa kuja tena mwezi mtukufu kote kote, dini zote,
Asante sana. Asante sana.
dini zote.
Pole sana.
Nashukuru Mungu.
Mm.
Eh, baba yangu alikuwa Mwislamu, lakini bahati mbaya akafariki, akatuacha wadogo.
Nini Ah, poleni.
Hii dini kwa kweli mimi sio ngeni kwangu.
Ah,
Tulibadilisha tu baada ya baba kufariki, naye akatufuatilia, tulikuwa wadogo.
nakaribisha tena.
Eh.
Hapa ni chumba ambacho cha watoto. Wapo madaktari wanayowahudumia watoto hapa ndani. Kwa kweli nalo zoezi linakwenda vizuri. Daktari, samahani, habari sasa hizi bwana?
Nzuri.
Kwema mzee wangu.
Kwema. Margaret, Mama Margaret Richard, uliniambia mwanao anapata maumivu wakati wa kukojoa chini ya kitovu, si ndio?
Mm. Ndiyo, anasema
Yalianza lini au maumivu chini ya kitovu?
njano,
Na huwa wakati wa kukojoa anahisi maumivu?
eh,
Mkojo wake unaweza kuniambia ukoje kuanzia harufu?
wa njano afu unatoa harufu.
Unatoa harufu kali.
Ndiyo.
Okay. Nyumbani anatumia choo gani? Anakuwa na poti lake lile au anakuwa na choo cha nyumbani kile?
Kile cha nyumbani.
Sawa.
Eh,
Mtoto, hebu niangalie rafiki yangu. Inaonekana na macho yake yako na shida hivi.
mm,
Hivi haya macho yanatoa uchafu uchafu.
ndiyo.
Ukoje?
Haya manne.
Yeah. Haya, shukrani.
Hichi hapa ni chumba cha magonjwa ya ndani. Kwa hiyo wanapima magonjwa mbalimbali ya ndani ili wajue shida zao nini hawa kina mama na kina baba.
Magonjwa ya ndani kwa kitaalamu tunasema ni internal medicine. Sawa, tunazungumzia magonjwa yote ambayo yanayopatikana katika mwili, mfano magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini na magonjwa yoyote yale ambayo ni nje na surgery.
Karibu.
Asante.
Vipi? Mimi ni Dr. Amina.
Ah,
Karibu. Unajisikiaje leo?
najisikia hivyo bado naumwa, ndio maana nimesikia hii huduma.
Na changamoto gani?
Yaani mimi na changamoto sehemu za mbavu zinauma,
Mbavu zinaumaje?
zinauma tu utafikiri yani kama mtu anasugua.
Tokea lini?
Ina muda mrefu sana.
Ah,
Eh,
Kitu gani chengine?
alafu na pumzi sasa kipindi
Mm.
Hii sehemu ni ya magonjwa ya macho na inaonekana shida hii ya magonjwa ya macho ni kubwa katika eneo hili, na hususani wazee ndio wanaonekana wana shida hiyo ya macho. Hii ni sehemu ambayo tumeona wana shida ya magonjwa ya macho, na ndio utaona kina mama wengi wana shida hiyo ya magonjwa ya macho kutokana na hali zao za maisha ya kila siku katika eneo hili. Kwa hiyo ndio maana hapa wanapata tiba, watapimwa macho, wanapata na tiba kulingana na utaratibu ambao tumekuja kutoa huduma hii ya pasi na gharama kwa wananchi wa kijiji hichi cha Mpunguzi. Na hapa ndio wataalamu wa macho wapo, wakina mama na kina baba, hawa wote ndio wanaingia huku kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya kupimwa macho na kupata tiba. Hii ndio shughuli kubwa ambayo Mufti anaifanya kwa ajili ya kushirikiana na taasisi zingine za Kiislamu kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii kwa wananchi, na kwa kushirikiana na taasisi hii ambayo inatoa huduma hii ya afya ya macho kwa wanakijiji wa Mpunguzi.
Haujambo. Macho yana shida gani?
Wewe huoni mbali? Ilianza lini? Ulishawahi kwenda hospitali yoyote au mama baba alishawahi kukupeleka hospitali yoyote? Bado. Ndio mara ya kwanza hapa. Okay. Kwa mfano kama pale hivi. Naona.
Mpenzi mkubwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu yangu, kijana wangu Msechu, simama watu wakuone bwana. Huyu ni lia lia Mama Samia, kila alipo jambo la Mama Samia hakosekani. Amejitolea kuwa bodyguard wa kujitegemea leo, na kavaa nguo nyekundu hizo kwa makusudi tu, hazina uhusiano na matokeo ya jana, kavaa tu kwa bahati mbaya hizo nguo leo. Ndugu zangu, yako mengi ya kusema, lakini la kwanza na la msingi kabisa ni kumshukuru kwa dhati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amejalia hivi leo ikiwa ni chungu nadhani cha 19 ya saumu Ramadhan, tumeweza kukutana katika jambo hili la matendo ya huruma kwa wanadamu wenzetu, matendo ya kunasibisha hasa maana ya dini yetu kama ambavyo wameongea watangulizi wote. Kuweka nia ni kitu kimoja, kuienenda na kuitekeleza ni kitu kingine, ni kwa rehema zake na kwa uwezo wake. Kwa hiyo sote hatuna budi kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufanya jambo hili hivi leo. Lakini la pili na la msingi ni kuwashukuru sana TAMPRO kama wanaoturatibu pamoja na wenzetu wa Islamic Propagation Center IPC kwa jinsi ambavyo mmejiratibu mkaanzisha programu hii miaka takriban 10, 12 iliyopita, na kila mwaka imefanyika kwa mafanikio. Kwangu ni tafsiri ya vitu vingi, mafanikio haya ni tafsiri ya vitu vingi, lakini pengine kubwa ni mshikamano miongoni mwenu. Na sisi ni Waislamu, tunahimizwa kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu na wala msifarakiane. Kwa hiyo mshikamano wenu ndio ambao pengine umetufikisha katika mafanikio tunayoyaona. Kila mwaka mmekuwa na mafanikio ya kufanya jambo la namna hii katika saumu Ramadhani. Mimi nakuombeni kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwenye kazi zenu. Dr. Baja ameongea vizuri hapa, unaweza kutafsiri mnachokifanya kama jambo la kurejesha kwenye jamii kutokana na kazi mnazozifanya na vipato mnavyovipata. Kwenye mambo ya serikali iko sheria ya makampuni, ipo kipengele kinaitwa corporate social responsibility, yaani kurejesha kwa jamii manufaa au faida unayoipata kutokana na kazi iliyopewa na serikali. Mathalan ni mkandarasi anajenga barabara, anajenga kisima, anavuna madini ya ujenzi na kadhalika. Kwa hivyo sehemu ya faida yake anairejesha kwa jamii kwa jambo la kibinadamu. Kwa hiyo nyinyi hambani na sheria hiyo, lakini bado mkajihoji, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kutafuta pepo yake, mkaona mtoe sehemu ya kipato chenu, mtumie ushawishi wenu, lakini na umoja wenu ili kufanikisha jambo kubwa la namna hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wote, tuwaambie wenzetu hawa jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu awabariki sana katika jambo hili mnalofanya. Sasa nimepata maelezo hapa, lakini kabla sijafika, tulikaa na wataalamu ofisini, tukaweka hii mipango na tukaridhia kwamba jambo hili liendelee. Uwezo ni changamoto, lakini innamal amal niyat. Nia imetuongoza na Mwenyezi Mungu ataweka baraka yake, jambo hili litafanikiwa. Nashukuru tumefika hapa, tumeweza kujionea maeneo mbalimbali ya huduma, kuanzia kwenye kuwapokea wageni. Ni jambo limeasisiwa na linafanywa na wanaoitwa vijana wa Kiislamu, lakini wanashirikiana na daktari ambao sio Waislamu. Kwa hivyo si jambo la kibaguzi, na mimi nawapongeza kwamba hamfanyi jambo hili katika mazingira ya nyumba za ibada, kwa maana ya misikiti, wengine wasingeweza kufika. Lakini hata kwenye utendaji wenyewe si tu kwamba Huwezi kutambua nani Muislamu na asiyekuwa Muislamu mwenye kutoa huduma, lakini hata katika taratibu za kuwasajili wagonjwa hakuna pahala mtu anaulizwa dini yake wala dhehebu lake. Hivyo ni imani yangu jambo hili linajenga kujiamini kwa wateja wetu, na sisi si dini yenye kubagua watu. Kwa hivyo nimefurahika kuona utaratibu huo ukifanyika hapa. Nimefika maeneo mbalimbali, nimeona huduma zikitolewa, nimeongea na wagonjwa. Wallahi unafarijika kuona kwamba wameingia furaha sana kwamba huduma hizi zimekuja. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wataalamu wote waliotoka nje ya Dodoma. Utambulisho ulikuwa mrefu, siwezi kuwataja wote, lakini nafahamu ni kwa wastani hospitali kubwa zote ziko hapa. Wako Benjamin Mkapa hapa, wapo Aga Khan, wako JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, lakini hospitali ya mkoa na wataalamu wengine mbalimbali ambao wote mpo hapa kutoa hizi huduma. Tunawashukuru sana kwa kuja. Mwenyezi Mungu awalipe kadri ambavyo mnastahili na zaidi yake. Sasa nimshukuru sana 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 kila aliyeitwa amejitolea sehemu ya mali zake na amana zake kufanikisha jambo hili. Kwa kweli ni wengi, mmoja akasema angalia tu kwenye bango hapo nyuma, siwezi kuwasema watu wote hao, lakini wote kila mmoja kwa nafasi yao. Wallahi tunawashukuru sana. Sisi tunawaombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu, lakini zaidi tupo kwenye mwezi wa Ramadhani na jambo hili linafanyika katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Ni dua yangu kubwa kwao, Mwenyezi Mungu awajalie wapate manufaa na faida ya kufunga somo Ramadhani, ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameisema kwenye Qur'an baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa Mwenyezi Mungu awajalie wote waliofunga mwisho wa siku waweze kuwa wacha Mungu. Ndio lengo mahususi la kufunga. Kwa hivyo wote waliokuwa Waislamu wamefunga na wamejitoa amana zao kwa jambo hili, Mwenyezi Mungu awajalie ucha Mungu. Na wasiokuwa Waislamu basi Mwenyezi Mungu pia awajalie katika mambo yao yaweze kuwa barabara. Na wale wenye dhamira siku moja ya kuwa Waislamu tunawakaribisha. Naye Sheikh Ayman, leo tuna Sheikh Nyambuya Innocent akajitangaza hadharani, basi tunawakaribisha sana. Lakini wote na wengine ambao sijawataja, mzee wetu mzee Victory, Mwenyezi Mungu amjalie sana kwa kuendelea kujitoa, anatoa sana sana mzee wetu. Na sisi wengine tunajifunza mengi kutoka kwake. Lakini kipekee tunamshukuru sana Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, kwa namna ambavyo na yeye pia amejitoa kwa ajili ya jambo hili, lakini kipekee kwa ahadi ambayo katibu wake wa habari hapa amekuletea. Ni jambo zito kutambulika kazi kama hii na samaha Mufti wa Tanzania, na kwamba yuko pamoja nasi na wakati mwingine atakuja yeye mwenyewe na viongozi wengine wakubwa wa baraza. Sisi tunamshukuru Mufti kwa haya aliyoyasema na kwa ahadi yake, na Mwenyezi Mungu amwafikishe iweze kutimia, tupeane mkono na Mufti wetu wa Tanzania. Mimi ni kijana wake, kwa hiyo haya ninayofanya mengine ni sehemu ya wajibu tu wa kijana mzazi wake. Sasa nimshukuru sana mbunge wetu Anthony Peter Mavunde. Nimemsema na mrejea tena kwa makusudi, kwa sababu jambo hili limekuja katika dakika za mwisho tukasema tumshirikishe, na wallahi alikuwa yeye awe mgeni rasmi kwenye jambo hili la leo. Sasa yale amesema hapa, kwa bahati mbaya hayupo, yuko nje ya nchi, kazi, yuko Burundi. Otherwise angekuwepo hapa. Lakini miwani zote zitakazotolewa leo kwa ajili ya wagonjwa watakaobaidika wa macho, Mheshimiwa mbunge amezigharamia na amenijulisha kwamba watakaozidi ile idadi kama watapatikana wengine pia tumjulishe inshallah, ataweza kufikisha jambo hili. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge wetu pia kwa jinsi ambavyo amejitoa. Mara zote ni mtu mwepesi kujitoa katika masuala ya imani hususan ya Kiislamu, tumeshirikiana naye katika vitu vingi. Mwaka jana nimerudi kutoka hija, katika msikiti mkubwa ameukarabati kule Hombolo, tukashiriki naye kuzindua, lakini yeye kuandaa iftari, kugawa tende na kadhalika, ni vitu ambavyo anavifanya almost kila mwaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjazie katika amana zake na katika kazi zake, amepushe na mabalaa na amfanyie wepesi katika majukumu yake ya kisiasa. Akapewa dhamana na rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa waziri. Ni kazi inayomtaka sasa, anatembea nchi nzima kama hivi pia na nje ya nchi, na jimbo lake linamhitaji. Sisi wenzie tunatambua ukubwa wa dhamana yake, tutaendelea kumsaidia ili mambo yote yaende, anufaishe Watanzania, lakini pia anufaishe wanajimbo la Dodoma.
Tuko naye, mfikishie salamu zetu Bwana Silas. Tunamshukuru sana kwa msaada wake. Mimi nitaendelea kushirikiana naye wakati wowote. Asikwame kwa lolote, anafahamu kama kwa lolote lile mimi nipo kutoa usaidizi. Tunafahamiana katika vitu vingi, tunaelewana kwenye vitu vingi. Mwenyezi Mungu azidi kutuafikisha tuendelee kufanya mashirikiano. Kunapokuwa na utulivu wa kiutawala, wa kiuongozi, na yeye pia anakuwa na utulivu wa kufanya kazi zake za kitaifa. Rai yangu kwake tu arejee Simba huko alikoenda Yanga siko. Rai yangu kubwa kwake Mheshimiwa Mbunge. Angekaa hapo na kispika hichi kama cha Ahmed Ally, sivyo? Chekundu kwa jambo jema sana. Basi nihitimishe mosi kwa kutoa rai. Mheshimiwa Diwani, ninakushukuru sana. Pamoja na viongozi wa chama, katibu, Mheshimiwa mwenyekiti, serikali ya mtaa, meneja wetu mkuu wa shule, mwalimu mkuu wa shule hii ya sekondari Mpunguzi. Ndugu zangu, shughuli ni watu. Mimi na taarifa za awali, Sheikh Seja alikuja huku na Sheikh Ali na wengine kufanya maandalizi. Jitihada kama kubwa ya namna hii, kufanya madaktari zaidi ya 40, madawa kwa idadi zake zilizokuja, vifaa tiba, maabara, mobile clinic kama hiyo, lakini wataalamu wanaotoka nje ya Dodoma alafu wafike hapa hakuna watu, tungefeli sana, tungefeli sana. Kwa hivyo wanasema Waswahili, usione vinaelea vimeundwa. Watu hawa wameletwa na nyinyi, sisi tunawashukuru sana. Mnaweza mkaona mmetusaidia sisi kufanya wajibu wetu, lakini kwa hakika nyinyi ndio mliofanya wajibu wenu, kwa sababu wananchi hawa ni wa kwako Mheshimiwa mbunge, na kwako Mheshimiwa mwenyekiti, na wapiga kura wako Mheshimiwa mwenyekiti, katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jambo mnalolifanya ni jambo la kheri. Mimi niwaombe wana Mpunguzi wanaotoka jirani na Mpunguzi, natambua kuna watu wametoka wilaya ya Bahi, watu wametoka wilaya ya Chamwino na kata za jirani hapa za Matumbulu, nao pia wamefika kwa ajili ya huduma hii. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmetuletea wagonjwa hawa na wahitaji hawa na ndugu zao. Wakati ninafika takwimu ilionyesha kama kuna watu 500 tayari wameshafika na kutambuliwa. Nafahamu kwa sababu matibabu haya ni bure na tulitangaza kwamba ni bure, wako ambao pengine walitia shaka, lakini hali ya kuwa wenzao wamefika, na siku hizi kuna mawasiliano mazuri ya simu, ya barabara, ya pikipiki, ya bodaboda na kadhalika. Na imani mchana huu watafika watu wengi zaidi. Lengo letu kila ambaye ana uhitaji aweze kupata huduma. Sisi tunayafanya haya kwenye serikali, na mimi binafsi nashiriki sana kwa sababu ndio maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza tutoke tukasikilize kero za watu, lakini kifalsafa ziko kero za siasa, mikakati ya utatuzi, na kuna ambazo zinataka sasa kazi ya kufanyika papo kwa hapo. Kwa mimi kwangu jambo hili ni la kibunifu kwamba zipo kero za watu za matibabu, kwamba mzee wa miaka 75 kama nilimsalimia yule mkubwa wake wa miaka 103 hivi, yule lini anapata uwezo atoke hapa aende Jakaya Kikwete Cardiac Institute pale akae foleni, amwone daktari bingwa, apewe appointment, aambiwe shida yako inabidi uende sijui wapi, huo muda anautoa wapi? Kwa hivyo changamoto za umri, kifedha, mara zingine vipato, lakini hata huo ufahamu kwamba aende akamwone daktari bingwa yupi, anaweza akawa mtu ana shida lakini afahamu muone nani, lakini akifika hapa anaambiwa baada ya kusikiza wewe kwa maelezo yako muone daktari bingwa fulani. Sasa hawa wasingeweza kufanya hivyo. Mimi kwangu ni kero ya afya ambayo imetusaidia sana kufika hapa na kuonana na wananchi hawa na kutatua kero zao hizo za matibabu madogo madogo na mengine makubwa ambayo yapo ndani ya uwezo kuyafanya hapa hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana waheshimiwa viongozi wote, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Nyambuya na wenzio kwa kuletea wagonjwa hawa. Naafikiana kabisa na katibu wa CCM wa kata. Ninafahamu ratiba yetu hapa ni ya siku moja. Ratiba ni ya siku moja, lakini tukiongozwa na dhamira ya kufanya mema na kuwasaidia watu. Rai yangu kwa TAMPRO na waratibu, kama muda wa kufunga huduma ukifika, lakini kuna watu hatujawaona, basi tuone namna ya kufanya utaratibu wa kuendelea kuwahudumia kwa ubunifu fulani hivi. Kama ina maana kurejea kesho angalau kwa nusu siku mathalan, au kufanya consultation kwa njia nyingine mtakavyoona, lakini tusiondoke tumemwacha mtu ana kiu ya kupewa matibabu. Kuna wakati ni mara 10 ukawa hujafanya, kuliko mtu asikie kwamba kuna daktari bingwa wa macho na daktari bingwa sio wa kina mama, Afana amefika hapa na kiu ya kupata matibabu, afana hajapata hiyo huduma, ni jambo linakuwa si zuri sana. Kwa hivyo ili kupata radhi za Allah, mimi niwaombe sana tuwe flexible kidogo kadri itakavyowezekana. Wale ambao tutashindwa kuwaona leo, basi tuweke namna ya kuwafuatilia na kuwahudumia ili pia wapate takhfifu ambayo wanahitaji. Ninafahamu kuna ambao watataka huduma kubwa zaidi, pengine referral kwenye hospitali kubwa. Najua utaratibu huo upo, waendelee kuelimishwa ili kusudi wakapate matibabu na wapate afya njema, waendelee na shughuli zao. La mwisho kabisa, nimefarijika sana kwamba hapa pana madaktari Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini pana wadogo na watu wazima sana. Kuna kina Mzee Seja wa umri huo na umri wa katikati, kuna Dr. Baje hapa, lakini pia na mtoto wake, lakini pia na mke wake. Sasa hivi katika mambo ya heri sana kuyasikia yakifanyika katika maeneo haya. Nadhani jambo la kujifunza kwa sisi sote ambao tuko hapa, kila mmoja katika kazi anayoifanya ajione ana deni la kutoa kwa jamii, kila mmoja kwa nafasi yake, na usiseme wazo wangu ni mdogo. Wako watu hapa wameanza biashara wana mwezi mmoja tu, nadhani ni wakati pharmacy kama alivyotambulishwa, ni mfano mzuri sana. Unaweza ukasema kwa mwezi mmoja hawa hawajaanza kufanya faida, lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatufundisha kama hebu shtakieni matatizo yenu na changamoto zenu kwa kutoa sadaka. Wewe una mke mmoja unataka kuongeza mke wa pili, kuna ugumu, toa sadaka, mshtakie Mungu. Shangaa mtu bwana, nimepata mdogo wangu, mchukue, jambo linakuwa jepesi. Na bahati mbaya unaipenda Yanga, sivyo? Toa sadaka, jioni wapate takhfifu kwenye mechi yao, wasaibishe nchi kwenye mechi yao na kadhalika. Una watoto hawakusikilizi, hawakuelewi, toa sadaka, mshtakie Mwenyezi Mungu, watoto wao na utulivu, wakusikilize na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo wapo wenye nia mbalimbali, wapo wenye nia kwenda hija, uwezo ni mdogo. Ndio maeneo haya sasa, toa kidogo hicho, shtakia kwa Mungu kwamba mimi siku moja nije kwenye nyumba yako tukufu na kwenye Kaaba nije kuitikia wito wako. Hivyo rai yangu kila mmoja wetu hapa ni kwamba hebu kila mmoja ana nafasi ya kuwa msaada kwa jamii inayomzunguka, kila mmoja kwa nafasi yake, awe mkubwa awe mdogo. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Tangulize moyo wa thabiti wa kuhudumia watu wenzetu. Nitoe rai kwa watakaopata huduma. Huduma hizi zinaambatana na vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza vipimo, cha pili tiba, lakini pamoja na miwani watakaopewa, lakini mwisho nasaha. Daktari hao washakutibia, watakwambia sasa kaishi lifestyle fulani. Ukionekana una sukari, ukionekana una pressure, ukionekana una nini, ukaambia kuna masharti haya, basi tukayazingatia. Vinginevyo maana ya kuja inakuwa haipo. Kama walivyoongea wataalamu, wallahi huwa hawarudi kila pahala mara mbili mbili, lakini wamelazimika waje kwa hisani yao, na mimi nawashukuru sana Dr. Baja na wenzio kwa kunipa heshima kurejea kwenye eneo la Mpunguzi kwa mara nyingine. Mara tatu shehe itakuwa ngumu kidogo, na mitaa 222 na kata 41, wote ni wahitaji. Rai yangu ni kwamba watu wakizingatia masharti wakaishi pia kwa kanuni za afya, itasaidia sana kupunguza magonjwa ambayo hayaambukizi. Lakini pia nitoe rai watu wafanye mazoezi, kwa mazoezi kwa pia namna nzuri pia ya kupambana na maradhi hususan yale ambayo hayaambukizi. Sasa nimeongea mengi na sikupanga kuongea mengi, lakini niwashukuru sana tena sana nyote kwa kuja. Ndugu zangu wanahabari, tunawashukuru sana. Uwepo wenu hapa umeongeza thamani ya jambo hili. Imani yetu ni kwamba wakati mwingine tukitangaza pahala pengine itatusaidia kupaza sauti ili watu wengi zaidi wajitokeze. Sisi ni dasturi tumejiwekea. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila mwaka, uwezo uimarike, tuweze pia kusaidia zaidi na zaidi wenye uhitaji. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana na Mwenyezi Mungu atujalie. Wa hadha, salamu alaikum wa afu wa minkum.
Wa alaikum salam wa
Jazakallah khair.
Amin.
rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Wabarakatuhu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nawashukuru nyote ambao mlioko hapa. Kwa kutumia dakika au sekunde chache, mimi sina isipokuwa kusema lile alilolisema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tangu asubuhi amekuwa akifuatilia maendeleo hapa na neno lake ni dogo tu.
La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti kwa maelezo yake anasema hili jambo lililofanyika hapa kwa mwaka huu, yeye analitambua kwamba ndio jambo kubwa la kijamii kubwa zaidi la Kiislamu humu nchini Tanzania. Analitambua hivi. Yako mengi yanafanyika hapa na pale, lakini hili anaona linabeba Uislamu, yaani kwa maana zote. Anasema hivi na kwamba mwaka mwingine atakuja sio yeye, lakini atakuja na baraza lote taifa, anasema. Na mwisho amesema kwamba kamati iliyoandaa ikianza na wewe mwenyewe kijana wake, angalau leo umekuja kama shekhe mkubwa kabisa, na kwa hiyo hapa wewe ndio mufti unavyoonekana. Alhaji Seja Salum, Mheshimiwa Dr. Ali mwenyekiti wa TAMPRO, anayo orodha aliyoitengeneza kama ya watu 15 au 20, Mheshimiwa Mufti, ikiwa ni pamoja na shekhe wa kata. Wote hao anataka kufanya utaratibu ili kuwapa tuzo maalum ya ambayo inatambua juhudi zenu katika kusaidia jamii nyinyi. Ingawa bado baadhi ya watu hawajapatikana vizuri, lakini taasisi zilizoshiriki kuanzia IPC, JAI mkoa huu na wengine waliohusika ambao naamini mmekesha kwa ajili ya jambo hili na anasema tukio hilo ni vyema lifanyike ndani ya mwezi wa Ramadhani, ima kwenye ofisi yake au kama mtakavyoona nyinyi, siku moja awape tuzo, yani ile angalau apeane mkono tu na wewe mheshimiwa mgeni rasmi atambue umufti wako na wewe na viongozi wa kata hii kuna viongozi wa kata hapa, yuko mheshimiwa hapa anaonekana kijani kimekolea na wengine waliokaa humo. Lakini mheshimiwa mufti anasema anawashukuru sana wanakijiji na watu wa kata na wagonjwa wote, kwa sababu wasingekuja mngetibu nani? Tena Waislamu na wasio Waislamu wangeweza kusema hatuji sisi. Anasema hii ni ishara na ni kauli inayotolewa kubwa hapa zaidi ya matibabu. Kauli moja kubwa inayotoka hapa kivitendo ni kwamba sisi wa Tanzania tunaweza kukaa pamoja, tunaweza kusaidiana. Tumerudi nyuma kwamba sisi kabla hatujawa Waislamu na kabla hatujawa Wakristo na kabla hatujawa Wagogo na kabla hatujawa Wasukuma, awali huko nyuma tulikuwa binadamu. Hili ndio analosema Mheshimiwa Mufti, na zaidi ya hapo anawashukuru wote waliokuja, hata aliyebeba waya, waandishi wa habari, anawashukuru sana kwa sababu anasema ni marafiki zake kusema kweli. Na mwisho kabisa pia mimi namshukuru yeye kwa sababu ametaka nifike hapa kumwakilisha yeye Mheshimiwa Mufti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Na ile alilosema msemaji wa Mufti, nafikiri mheshimiwa mkuu wa wilaya nimdokezee tu, lakini atakuwa hajaligundua. Katika watu wetu hapa tunaotoa huduma, miongoni mwetu wapo ambao sio Waislamu, lakini nikikwambia unitajie huwezi kujua. Lakini huu sio kwamba wote wanaokuja hapa tunaotoa huduma, sio wanaotoa huduma, tunaotoa huduma miongoni mwao si katika Waislamu, lakini kwa sababu ni jambo la kijamii na wao wamependezwa nalo. Amkumbuke wako kwenye sikukuu ya Pasaka, lakini mtu ameacha hayo yanahusiana na sikukuu ya Pasaka, amekuja kuungana na sisi, na sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili, sio mwaka wa tatu, lakini wamo humo. Mpaka nikwambie mheshimiwa mkuu wa wilaya, yule ulomuona yule sio Muislamu humu, mpaka nikwambie. Lakini yule nikikuacha hivi nakuacha hivi, huwezi ukamjua
Tajie mmoja tu.
Mmoja ni mhisi
Yule aliyotoka Dar es Salaam, daktari wa macho.
JKCI.
yule sio Muislamu, wale wataalamu wa macho pale.
Yule mzee nani?
Nao tunaenda popote pale tunakwenda nao. Baada ya kusema hili, nimemwona muuguzi mkuu wa jiji naye alau aseme. Karibu muuguzi. Mkono Mheshimiwa.
Nashukuru kwa kukubali ombi letu baada ya toka tumeanza mchakato toka mwanzo. Tulipokuja kwako ofisini tukazungumza na hili jambo, akasema hili jambo nalibeba, na ni kweli imefikia hatima sasa, tuko pamoja. Kwanza hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Jingine, sisi kwa kweli tunajitolea kwa hii hali na mali kwa jambo, kwa sababu ni jambo la kwetu na la kijamii, na ndio Uislamu unataka hivyo kwamba unachomsaidia mwenzio ambaye hana, ndio utaratibu, sio vyote vio vya kwako tu, haiwezekani, sababu haya maisha kila mtu anapata na kukosa. Kama unacho basi karibu, lakini na waasa wengine ambao tunao mjini Dodoma pale wana uwezo, tuwaombe nao watushirikiane nao kwa hili jambo, kwa sababu ni jambo la heri na tunalifanya kila mwezi wa Ramadhani. Inshallah sina mengi kwa sababu nayo mengi, lakini najua muda hautoshi. Kingine mimi nimtaje mzee wangu, mzee Ismail Victor. Ni mzee wangu karibu, tumeishi naye miaka mingi. Nafikiri niko Dodoma hapa, yeye ndio mwenyeji wangu nilipofika mimi Dodoma mara ya kwanza. Kwa hiyo nimtaje mzee Victor, kwa kweli ana msaada mkubwa sana, na mimi namshukuru sana, aendelee na moyo huo. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.
Amin, amin. Katika moja ya ambalo mzee Victor ana nini, sisi tukishaanza hizi harakati zetu anatupa gari tufanye shughuli zetu wewe mpaka tumalize. Sio siku ya leo tu, yani tumeweza kulitumia tangu juzi. Gari hilo hapo hilo. Tafuteni dereva mpaka mkishamaliza ndo mnirudishie. Lakini bado ana contribute kitu kingine. Lakini kitu kimoja ambacho nayo inabidi tukiseme, tuna mwenzetu yani amepewa short note, yani kuna kitu kimemisi, alafu cha kuzingatia kingine, ili duka lake la dawa ni jipya. Mimi binafsi kama daktari ni miaka 10 hapa sijalijua, lakini tulivyomwambia tu saa 3 basi saa 5 vile mahitaji yetu ametuchangia. Ndugu yetu kutoka Wakati Pharmacy, tafadhali sema kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdulaziz Ibn Umar, mimi ni manager wa Wakati Pharmacy. Wakati Pharmacy ni duka la dawa la jumla jipya kabisa hapa Dodoma, na tunaye mkurugenzi wake yuko tunaye hapa, anaitwa Mr. Premraj Bishnoi. Duka hili liko maeneo ya Majengo sokoni. Leo baada ya kupata taarifa, tumepigiwa simu asubuhi ya leo, bwana, tuna moja mbili tatu na declare interest Dr. Ndenge my brother. Kwa hiyo alitumia ukaka wake kuniagiza, lakini tukaona tunacho cha kufanya na sisi. Tumekuja hapa na vitu vichache, tumeleta vidaftari kama hivi kwa ajili ya kuandikia wagonjwa, viko vingi vya kutosha, vina nembo ya duka letu, lakini tumeona vitu muhimu ambavyo madaktari watatumia na wataalamu wengine ni pamoja na kalamu, tumeleta za kutosha, lakini tumeleta urine container kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo za maabara, tumeleta kiasi cha kutosha. Kama hazitotosha basi ndio uwezo wetu, lakini tumeleta na kalenda pia. Lakini isitoshe tu hivyo, Mheshimiwa, tunasema hodi, tumesema hodi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko kwenye eneo la utawala wako, tuna mwezi mmoja tu toka tumeanza, lakini tumewiwa kuchangia vile tulivyoweza. Nimalizie tu kwa kusema karibuni, tutashirikiana kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran jazila jamani, bila shaka wale ambao tuna Shaibu kaizungumza kidogo type kwa haraka sana, yani mtumie sekunde 30.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote kwanza, mgeni rasmi tukushukuru kwa kupokea mwaliko wetu na kutukubalia kushiriki pamoja nasi, lakini niwashukuru pia ndugu wajumbe wote mlioko kwenye meza kuu kwa kukubali wito wetu na kuwa pamoja nasi, lakini pia nishukuru hadhara nzima kwa sababu pasina hii hadhara pengine ili tukio lisingekuwepo, lakini bila kuwasahau waandishi wa habari. Sisi kama TAIPO tunashukuru sana uwepo wa hii kambi ya afya ya mwezi wa Ramadhani. Imekuwa ni fursa ya sisi kukutana na jamii, kufikisha swala la utoaji wa huduma ya afya bila malipo na pengine kuifanya jamii kufahamu kwamba shughuli zetu zinazofanywa ndani ya shirika la Tanzania Youth Professional Organization zinahusisha pia masuala ya afya. Bila kutumia maneno mengi, niwashukuru na niwakaribishe sana TAIPO. Asanteni.
Asante, shukran. Sasa jamani, tunamleta mtu muhimu sana. Ilikuwa yani kama si majukumu ya kiserikali, ilikuwa tuwe naye hapa mheshimiwa mbunge wetu Anthony Mavunde. Mheshimiwa Anthony Mavunde ilikuwa tuwe naye,